Leo tumekuwa na mafunzo ambayo kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu za bodi ni wajibu wetu kuandaa mafunzo kwa wataalamu ambao wataalamu wenyewe ni wasanifu, wahandisi na wakadiriaji ujenzi. Katika mafunzo ya leo kuna mambo mawili makuu tumeyajadili na tumeona umuhimu wake. Moja ni kwamba swala la mafunzo. Mafunzo ni swala ambalo halina mjadala, ni muhimu sana hasa kwa wataalamu. Binadamu anajifunza, anazaliwa lakini anaendelea kujifunza hadi mwisho wa uhai wake. Sasa na wataalam wanabidi pia waendeleze katika fani hii, mfumo huu, kwamba waendelee kujifunza. Sote tunaelewa na tunakubali dunia sasa inaendelea katika tasnia hii hasa ya teknolojia. Tukiangalia kwenye teknolojia ya ujenzi, kuna masuala mengi ambayo yanazidi kupamba hasa katika kupata majengo ya kisasa, majengo ambayo ni madhubuti na majengo ambayo yataweza kukidhi mahitaji ya watu na wananchi kwa sasa. Sasa kwa maana hiyo, na sisi hapa Zanzibar ni lazima wataalamu waweze kujifunza, kusoma taaluma zote, hasa mwendelezo wapi wenzetu wamefika na sisi tuweze kufika. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nimetoa agizo kwa bodi yangu kwamba tuwe na angalau mafunzo kwa mara tatu au mara nne kwa mwaka. Lazima tujipange, tumechelewa lakini bado hatujachelewa, lakini lazima tujipange. Lakini pia ningeshauri kwa taasisi za serikali zote ambazo zina watumishi waandae angalau mipango kama hii ya kuelimisha wafanyakazi juu ya mwenendo mzuri mzima, hasa kuendeleza tasnia zao au eneo lao ya kazi. Jambo lingine ambalo tulijadili leo ambalo ni muhimu sana ni kuhusiana masuala mikataba ya ujenzi. Tumeona kwamba kuna changamoto kubwa kwenye mikataba ya ujenzi. Panatokea na migogoro, mizozo baina contractor mjenzi pamoja na yule ambaye aliyompa kazi ambaye ni client. Sasa mizozo kama hiyo huwa inasababisha hasara kubwa hasa kwa yule aliyompa kazi ambaye ni client. Lazima sisi wataalam tuanze kuepukana na haya matatizo toka awali.
Mafunzo ambayo yanatolewa siku ya leo ni muhimu sana sana sana, na mafunzo haya ni muhimu kwa wataalamu wa ujenzi, na kusudia kuzungumza hapa na wazungumza hapa ni quantity surveyors, engineers pamoja na contractors, wakandarasi in general, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanahusiana na migogoro inayotokea kwenye ujenzi. Kwenye ujenzi zetu ambazo tunazifanya kunakuwa na migogoro tofauti tofauti ambayo inatokezea, na migogoro hiyo kimkataba inakuwa ina miongozo yake jinsi ya kuitatua. Lakini mara nyingi kutokana na uelewa mdogo ambao wataalamu wetu pengine na wanasheria wetu, kwa sababu tunaweza tukawa na wataalamu wa sheria lakini hawafahamu jinsi ya kutatua matatizo ya migogoro ya ujenzi. Alafu vile vile tunakuwa tuna wataalamu wa ujenzi lakini hawawezi kuchambua vifungu vya mikataba ya ujenzi na kuweza kutatua zile dispute ambazo zinajitokeza. Mafunzo kama haya ni mazuri kwa wataalamu ambao wako serikalini, especially wakaguzi, kwa sababu wakaguzi wanapokuja kwenye taasisi za serikali moja kwa moja kufanya ukaguzi zao, moja kwa moja anakuambia tu mkataba umesema kitu fulani, umeona? Lakini uhalisia wa zile scenario ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye ujenzi hawazifahamu. Kwa hiyo mafunzo kama haya, watu wa manunuzi, watu wa wakaguzi wote pamoja na wataalamu in general wanatakiwa wawe wanayapata mara kwa mara ili kukuza fani zao. Wajitahidi kuzingatia yale ambayo yanafundishwa. Umeona tumepata mtaalamu ambaye anafundisha mwenye uzoefu wa migogoro tofauti tofauti ambayo imetokea hapa kwetu Zanzibar, na yupo pale kuelezea ile uhalisia ulivyo. Uhalisia ulivyo, kwa sababu ameshakumbana na kesi tofauti kwenye ujenzi ambazo hizo tunazitumia kama case study kwa ajili ya hawa young professional kuwafahamisha kuhusiana na migogoro na jinsi gani ya kuyaendea.
Kwa sasa kuna uimarikaji zaidi kwa wataalamu ambao wameongezeka na wanazidi kuongezeka kwa kuwa vyuo mbalimbali vinaweza kutoa Hawa wataalamu ambao kwa kwetu sisi hapa tunawafanyia registration ili kuweza kufanya kazi hizi kwa ufasaha na kwa ufanisi kabisa. Lakini cha ziada ni kwamba kinachohitajika ni wale wataalamu wetu ni jinsi gani tungeweza kuwajenga zaidi na kuwa imara katika kufanya hizi shughuli za ujenzi ambazo hata nchini kwetu sasa hivi imekuwa imetoa kipaumbele zaidi cha kuzifanya, kuanzia majengo, miundombinu na vitu vingine ambavyo vinahusiana na wao kuweza kutoa, unaweza kusema kutoa ushauri kwa serikali, lakini pia ushauri kwa wale ambao wanatoa ile miradi ya ujenzi.